Okay, basi hiki ni kipande cha mwisho, nafasi ya mwisho kabisa kwa yale maigizo mazuri ambayo yalikuwepo hapa. Sasa leo tunakuja kuanzia katika waterfront hapa katika Seaside, mahali ambako leo ilikuwa imeandaliwa sini ya mwisho. Kumbuka ilikuwa ni series wanaigiza hawa huyu jamaa pamoja na binti, yani Duru jina lake kamili, lakini jina aliloigizia kwenye kaseries yaka ni Defne na pamoja na mtaalamu Selim. Licha kwamba kwenye kamovie ambako alikuwa wanaigiza ndani ya movie alikuwa tumia jina la Faruk. Sasa leo binti alikuwa anaamini kwamba ni igizo lao la mwisho kabisa, siku ambayo wanapaswa kulikamilisha igizo lao ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, kila mmoja atengane naye mbali. Na binti alishamwambia mshikaji kwamba igizo langu likiisha, mimi na wewe tunatengana, sitotaka tusumbuane. Basi kumbe jamaa alikuwa amemwandalia surprise.
Duru benim adım. Defne.
Anasema anaitwa Duru, ndio ni jina langu, lakini ninavyoigizia jina ni Defne. Akasema Duru Arman, Defne, unakubali kuolewa na Selim Ersoy?
Kabul ediyor musun?
Asa binti anashangaa, mbona tunaitwa majina yetu ya kweli?
Ne?
Akaona ngoja kwanza.
Daha verir misin?
Gel.
Anasema mnipatie nafasi nyingine. Nafasi nyingine kivipi?
Hayatımda izlediğim
Yaani mpaka director mwenyewe akasema hii nimeipenda hii.
Ama nasıl yani?
Kivipi yani?
Adım.
Bana bir
Mweke naendelea nini, mbona sielewi? Anasema nipatie nafasi nyingine. Maana umekubali hii ni ndoa ya kweli? Akasema ndio. Ina maana uone kitu gani? Mama. Anashangaa binti mama yake mzazi amealikwa katika ili eneo. Yaani familia yake binti yote imeshaitwa pamoja na mwanaume. Binti alikuwa anaamini jamaa anaogopa sana ndoa kiasi kwamba hawezi kufunga ndoa na yeye. Lakini jamaa siku ya igizo ndo siku amemuita na kamishna wa ndoa wa kweli, kaita na familia ya binti, kaita na familia yake ya mwanaume ili waweze kufunga ndoa.
güzel. Ben artık evlenmek istiyorum.
Anasema hii ni ya kweli.
Eğer
Yaani kweli sasa hivi ndio kutoka ndani ya moyo wangu nimeamua kuoa.
bu gerçek bir dünya.
Naomba iwe ndoa yetu ya kweli, isiwe ndoa ya maigizo tena.
Arman. Bir
Madam Duru, msubiri kwanza, subiri kwanza kamishna wa ndoa.
sefer.
Safari ina maana hukimbia. Akamwambia hapana, sitokimbia.
Sanki hayattan kaç.
Siwezi kukimbia hata kidogo.
Öyle hissediyorum.
Ndio kwanza kila wakati napohisi kukimbia nahisi kabisa nakuja kukimbilia wewe na sio kukimbilia mbali na hapo.
Önce ona sonra.
Mimi nataka muulize kwanza yeye.
Sayın Ersoy.
Muulize kwanza yeye. Mr. Selim Ersoy, unakubali kumuoa Duru Arman kwa mke wako wa ndoa kwa mahali mliokubaliana? Anasema ndio nakubali. Binti alifurahi kweli kweli. Alikuwa anamkataa mshikaji sio kwa sababu ampendi, ni kwa sababu jamaa alikimbiaga ndoa. Alimtelekeza mwanamke kwenye siku ya ndoa. Leo alipoulizwa binti alijibu kwa furaha kweli kweli, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Haya, ngoja kwanza nianze mimi. Binti alikuwa anampenda mwanaume anatamani ndoa hata sasa hivi, lakini mwanaume alikuwa anampenda mwanamke isipokuwa alikuwa anaogopa ndoa.
Karı
Sababu ni nini? Sababu ilikuwa ni ile ndoa ambayo wazazi wake walikuwa wameipitia.
Sen
Wazazi wake walikuwa wamepitia ndoa ambayo ni yenye vipengele na mitihani mingi kuliko. Basi hapa ndipo mwisho ambapo jamaa anasema kwamba mfanye kila kitu ambacho kinaonekana na sasa upo karibu yangu, sitakuja kuacha kamwe.
benim için de.
Hey, mashallah, ndoa ya kweli ndani ya maigizo. Asante sana kwa muda wote. Hii ni the final na sitakuwa na la ziada. Tukutane tena kwenye visirizi vingine vifupi kama hivi ili kupata story fupi sana lakini burudani zaidi.